Tunahama Nairobi kuelekea maeneo ambayo hayana mzigo huu. Lakini kabla nikuhusisha kwenye mazungumzo, karibu sana studioni.
Asante.
Naam, tukiangazia swala la ushuru kutaka kuongezwa, maanake haujaongezwa bado, ni mswada, na iwapo utakuwa unapitishwa na bunge la kaunti ya Nairobi basi itakuwa ni sheria ya kaunti rasmi na itakuwa inaanza kutekelezwa. Iwapo kutakuwa kunatekelezwa kwa sheria hii ya ushuru mpya, itakuwa ni wakati mwafaka wa kuongeza viwango hivi ambavyo tunaviona vikiwa vimetajwa katika mswada huu, na tukiangalia vile vile viwango vya gharama ya maisha kwa Wakenya sasa hivi.
Asante sana. Nadhani ukiangalia kila mwaka serikali, county government inaweza kuwa na bajeti ya kuwawezesha wao wenyewe kukimbiza shughuli zao za county. Na ukijaribu kuangalia mwaka uliopita ama the last budget ilikuwa bilioni 39. Sasa hii kwa bajeti ya Nairobi County imekuja bilioni 44. So katika patapata zao na ile pesa serikali inaweza kuwapatia, kumbuka serikali tayari imewapatia pesa, inawabidi wao, inawalazimu wao waweze kukusanya bilioni 1 ili wahakikishe kana kwamba ile bajeti yao imefika kikamilifu. Watafanyaje ndio waweze kupata bilioni 1? Kumbuka wao si rahisi wakaenda kuchukua mkopo kwingine. Mkopo wao ni Wakenya wa kawaida wale wanaokaa katika hii kaunti ya Nairobi. So wanafanya nini? Wameamua kurudi pale kuhakikisha kana kwamba Mkenya wa kawaida ameweza kulipa zaidi. Na ingawaje inasemwa kana kwamba inaonekana kana kwamba inaenda kupanda ama kutakuwa ushuru itakuwa juu. Ukiangalia kama wale watu wanafanya hawking, kama ile in the last financial year walikuwa wanalipa 30 shillings kwa zile goods na worth 200 shilingi 200. Sasa utapata watakuwa wanalipa shilingi 50. So inamaanisha Nairobi County Governor ameweza kuongea asilimia kiasi kiasi kuhakikisha ya kwamba wafanyibiashara as much as wamefanya biashara wameweza kulipa kwa njia inayofaa. Na ukijaribu kuiangalia kwa upande mwingine, na gavana anajaribu kudecongest town kwa njia gani? Inakuja wakati ushuru imepanda, watu hawataweza kusitiri kufanya biashara katika pale CBD. Itabidi wametoka wameenda nje. Nakumbuka serikali hata ile kuanzia pale kwa ile 2013 ya Kidero imejaribu sana jinsi wanavyoweza kutoa hawkers na wale wafanyakazi wengine kutoka town waweze kupelekwa sehemu zingine, hata kama huko downtown River Road, ama hata kunapata ile wakati wa Sonko waliweza kufunguliwa hata Eastleigh, wakaweza kujengewa vibanda waende kufanya kazi pale, lakini hawakuenda. So njia nyingine ya kuweza kuwatoa pale mjini ni kuhakikisha kana kwamba hizo ushuru zimepanda, na ikipanda na watapata nje ya mjini ni rahisi, itabidi wametoka wameenda kufanya biashara nje.
Ni kuongezea ushuru. Tukiangalia swala la watu waliovuna na vile vile ama watakaovuna na vile vile watakaopoteza iwapo sheria hii ama mswada huu utakuwa sheria. Tunaangalia watu wa zile teksi ambazo sio dijitali, wanalipa ushuru kana kwamba wanalipa mara mbili, kwa sababu kuna ule ushuru wa 3,000 kwa mwezi na kuna ile 5,000 wanaolipa kwa kuweza kuegesha aidha kuchukua mteja ama kumweka mteja kwenye maeneo ambayo hayaruhusiwi, wanaita unauthorized areas. Lakini je, kuna uzani ambao umewekwa kusawazisha ushuru kati ya watu ambao watakuwa wamevuna na vile vile wale ambao watakuwa hawajavuna, kwa sababu iwapo wengine watakuwa wanalipa zaidi ya 8,000 juu zaidi ya ile walikuwa wanalipa, ama hata 7,000, na wengine wameongezwa kama 20,000 kama walivyotaja kutoka 30 hadi 50.
Mimi nadhani hii serikali imejaribu kuangalia na itakuwa ni jambo si la busara sana kama hii county government inaweza amua itumie njia nyingine kuweza kutoa wale watu wa taxi wa private sector waweze kutoka katika market, because kumbuka hao watu wamekuwa hapa tangu jadi, hata kabla wale watu wa dijitali wakuje, hao watu wamekuwa hapa na hii ndio wamekuwa wakitegemea sana katika maisha yao hali ya kawaida. Hao watu si ati wako na mahali ama certain app wataenda wapate au wateja, hapana.
Wateja.
Wanategea wale watu wanaoweza kutembea katika mjini. Na ingekuwa ni vyema badala waongezewe, gavana angesema wale watu wanaojitegemea kuhakikisha kana kwamba wameweza kuwa to empower them, hii ushuru yao ingerudi chini, kwa sababu ni wale watu wanangoja wateja. Na kama umewawekea ushuru kana kwamba wakileta mteja wanalipa, wakichukua mteja wanalipa, hiyo ni tofauti na ile kulipa ada yao ya kawaida. Unapata hawa itabidi sasa wamewachana na hiyo biashara kwa sababu hawawezi sitiri.
Ama wamelazimishwa kuingia mfumo wa teksi ya dijitali.
Maybe, lakini si vyema. Kumbuka katika katiba yetu imetupatia uhuru wa kufanya biashara wakati wote, mahali popote, bila mtu yote kujaribu kukufinyilia kwa njia nyingine. Na sheria, kazi ya sheria ni kuhakikisha mambo imelainika na kila mtu ako katika sawa. Lakini wakati umepatia watu wa kidijitali nguvu kuliko watu wa private sector, sidhani kama ni vyema. So County Assembly ya Nairobi inafaa ijue ya kwamba kuna wazee wetu. Kumbuka wale watu wanafanya katika Sekta ya kibinafsi kupitia teksi. Wengi wao ni wazee, si vijana. Wengi wao ni wazee, ukienda pale mjini wengi wao ni wazee. So wasije wakatoa wazee hapa mjini kwa njia nyingine wakaweka vijana waingie kadini, na wasije wakalazimisha. Kumbuka hata zile platform mingi za kidijitali wengi si za Kenya, zingine za kutoka nje, na si vyema watu kulazimishwa kuingia katika mfumo. Wache waingie katika mfumo kwa njia inayofaa, but serikali ya kaunti isije ikawasukuma kupitia ushuru, na si vyema. So I think pia inafaa waangalie sana, wapate njia mwafaka ya kuhakikisha watu wote wa kufanya taxi na biashara yote hawajakuwa double taxed. Umeona, because hiyo ni njia moja.
Na ndio swala ambalo nafikiri tunafaa pia kulizungumzia. Tofauti ya zile idadi za ushuru zinazotozwa kutoka kwenye serikali ya kaunti na serikali kuu. Nafikiri hakuna utenganishi wa kiasi kikubwa vile. Ni hatari gani ambayo ipo kwa wafanyabiashara kulipa haswa wale wanaofanya biashara ya chakula ambao wanafaa pia kulipa katika kiwango chingine kwa serikali kuu ama wizara ya afya, na bado kuna ushuru ambao watakuwa wanatozwa katika zile ngazi za kaunti
Hapo ndo tukasema ya kwamba hii serikali ya kaunti inafaa ikuwe imeketi chini na serikali ya kitaifa, waweze kuangalia hizi ushuru jinsi zinaweza weza.
ya kitaifa?
Kumbuka serikali ya kitaifa inapatia serikali ya kaunti pesa ili tusaidie sisi wenyewe. Na kumbuka wao pesa wanatoa nani? Wanatoa kwa wananchi wote nchini kote, all the 47 counties.
Kwa jumla.
So ingawaje ni vyema kaunti iweze kusanya ushuru, lakini wacha wasanye ushuru kwa njia inayofaa yenye haiumizi mwananchi wa kawaida mwenye tayari ameweza kutuzwa, ameweza kutozwa ushuru na nani? Na serikali ya kitaifa. Na ni vyema pia kujua ya kwamba tukiendelea hivi inamaanisha Wakenya watu watahama Nairobi because hawataweza kusitiri kufanya biashara.
Na mudu.
Itakuwa ni, umeona pale ulisema pale from 1990s kulikuwa na residential permit whereby ilikuwa inakuzuia wewe mwenyewe kwenda kuishi mahali fulani because inafaa uilipe na iweze kuexpire. So jinsi wanavyoleta inamaanisha kuna watu hawataweza kusitiri kufanya kazi katika mji wa Nairobi kwa sababu ushuru imepanda ya serikali ya kitaifa na serikali ya kikaunti.
Naam, tukiangalia serikali na vile vile mikakati inayoendelea kutangaza kuweka na kuunga mkono ni kaunti kujitegemea. Kaunti zilizoko mashinani zina shughuli mbalimbali, kilimo na masuala mengine kama hayo ya kuzalisha ushuru ambao unatarajiwa kuongezeka kwa kaunti. Kaunti za miji, tukiangalia miji mikuu kama Nairobi, Mombasa, Kisumu, ambazo hazina shughuli nyingi za kilimo, labda kaunti zinazozunguka kando yake. Je, tunafaa kutafuta mbinu gani mbadala za kuhakikisha kwamba basi mbali na kutegemea tu ushuru na kuongeza viwango vya ushuru kama inavyoweza kuonekana katika kaunti ya Nairobi iwapo sheria hii mswada huu utapitishwa, tuwe basi na njia mbadala za kibiashara za kuwezesha kaunti hizi zenye miji kujiwezesha na kujitegemea?
Unajua kila kaunti iko na mahali inayoegemea kwa kupitia kwa kukusanya ushuru. Na zile kaunti za nje kama tukitoa Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret watu wanafanya ukulima, hata Nakuru watu wanafanya ukulima.
Ukulima.
Ukijaribu kutoa hizi kaunti zingine, unajaribu kupata hizo makaunti za kutoka mashinani, Busia, Elgeyo Marakwet, wapi, wao hiyo tegemeo lao ya ushuru ni ukulima. Hapa Nairobi tegemeo ya ushuru ya Nairobi ni biashara. So hatuwezi sema kuna kwamba serikali inaweza kutafuta njia mbadala ya kuweza kusanya pesa kupitia hapa Nairobi. Jinsi serikali kitu inafaa ifanye ndio ushuru yao iweze kupanda, waweze kupunguza hizi ushuru ili tukuwe na watu wengi katika kufanya katika biashara. Wakati tuko na watu wengi katika biashara, kama mtu mmoja alikuwa analipa 100, tukuwe na tumeongeza watu 100 wote wanalipa 50 50 50. Umepata tumeweza kuimarika. So nadhani serikali inafaa i create a proper working environment hapa kwa hizi miji, kwa sababu hakuna ukulima, hakuna ukulima. Na hata hizo kaunti za nje pia hii biashara haiwezi wasaidia sana, wanategemea nini? Ukulima. So sidhani kama county government iko na njia peke yake iko nayo ni kuhakikisha ya kwamba imeweza kupunguza ushuru, ndio tuwaze kukuwa na influx of business people kwa system, ndio watu wengi waweze kulipa ushuru, they are able to meet their target in a simple way bila kuweza kutuza Wakenya zaidi na zaidi. Nakumbuka pia hizi mapendekezo yenye sasa inafaa iende pale katika county assembly. Inafaa kukuwa na public participation kuhakikisha kana kwamba wananchi wa kawaida si ati ni county iweze, hapana. Wananchi wa Nairobi wanasema nini, wahusishwe, waweze watoe maoni yao, na ni vyema pia isije ikuwe kama ya kitaifa.
Wahusishwe.
Hapa kuna vitu zilipitishwa wananchi walikataa.